Warumi 4 mstari wa 13. Anasema kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Ibrahimu na uzao wake, si kwa sheria bali kwa haki aliyohesabiwa kwa imani. Naenda mstari wa 16. Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Anasema kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya imani ile, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote. Anasema hivi, anasema ahadi yoyote ya Mungu inapatikana kwa mchanganyiko wa neema na imani. Sasa kumbuka kwenye Wakorinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20 anasema hivi, ahadi zote za Mungu ni ndio ndani ya Kristo, sio nje, sio kwenye torati ya Musa, sio kwenye amri 10. Anasema ahadi zote za Mungu ziko ndani ya Kristo. Kwa hiyo anasema ahadi zote za Mungu ni ndio ndani ya Kristo. Na kwa sababu hiyo sisi tunasema amina kwamba na iwe hivyo kwa ajili ya utukufu kwa nani? Kwa Mungu kupitia sisi. Kwa hiyo anasema Mungu ahadi zake zote amesema ndio kwako. Na hizi ahadi unazipata kwa wewe kusema amina na iwe hivyo. Kumbuka imani ni nini? Imani ni kuamini kwa moyo na kusema kwa kinywa. Kuamini ni nini? Ni kukubaliana na Mungu. Kwa hiyo anasema hapa, kama unataka ahadi za Mungu hizo za kwako, kubaliana naye. Na unakubaliana naye kwa kusema nini? Amina. Hai. Sijui kama unaona mambo yalivyo mazuri. Okay. Tuko sawa? Kwa hiyo ahadi yoyote unataka kutoka kwa Mungu inapatikana kwa njia ya neema na imani. Sasa mstari wa 17 anasema hivi, Warumi 4:17. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuhuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Okay. Nikasema hivi, wengi wakisoma hapa, kwanza tukaona kitu kimoja, Warumi 4:17 anasema imani ni kuyaita yale yasiyokuwako, kuyataja yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Anasema yeye alimwamini, yani Mungu mwenye, okay. Mstari wa 17 anasema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. You see, ukiangalia maisha ya Yesu, naye alikuwa anaita yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Okay, unakumbuka alikwenda kwenye ule mtini, ukisoma kwenye Marko 11 mstari wa 12 mpaka 14. Anatafuta matunda, matunda hamna. Alafu anauangalia mtini anasema, Biblia inasema akaujibu, tangu sasa mtu asile matunda kwako tena. Si, ameaita yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Na baada ya hapo kesho yake wanapita wanakuta mtini umenyauka. Lakini Yesu anakwenda kwa wakoma. Anawaambia inuka uende, chukua godoro lako. Lakini mtu amepooza amekaa chini. Anachofanya Yesu nini? Anaita yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Anaenda baharini, bahari inatimka inavurugika, anasema peace, amani. Maana yake nini? Anataja kile kisichokuwako, anaita kile kisichokuwako kana kwamba kimekwisha kuwako. Na ndivyo hivyo na sisi tunatakiwa tufanye. Kumbuka tunatakiwa tujifunze kutoka kwa Ibrahimu. Maana yake anasema Warumi 4:12 anasema tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia na wazifuatao nyayo za imani yake baba yetu Ibrahimu aliyokuwa nayo katika kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo tunamfuata Ibrahimu. Sasa anasema hivi, Mungu ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Sawa? Sasa kabla ya kurudi hapa, tuangalie principle. Nataka tufuatilie maisha ya Ibrahimu kidogo. Najua watu wengi wanajua Ibrahimu, tunamuita Ibrahimu baba wa imani. Okay, fine. Lakini nataka tuangalie, je, alianza katika imani hivyo? Maanake anasema hapa, anatuambia mstari wa 18 anasema hivi, mstari wa 18 anasema naye aliamini kwa kutarajia asiweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa wa tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani huku akimtukuza Mungu. Okay. Ibrahimu ametokewa na Mungu akiwa na miaka 75. Anapewa ahadi ya mtoto. Anakuja kumpata mtoto akiwa na miaka 100. Almost miaka 24 na nusu, miaka 25 baadaye. Shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka tuangalie historia kidogo fupi ya Ibrahimu ili tuweze kujifunza. Sawa sawa. Maanake Wakristo wengi pia wanasumbuliwa na kutokuamini. Kwa hiyo tuende kwenye Mwanzo. Haleluya. Mwanzo 12. Tuanze kuangalia. Anasema Bwana akamwambia Abraham, kumbuka haitwi Ibrahimu, anaitwa Abraham. Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naona sawa sawa? Okay. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Kwa hiyo alikuwa na miaka mingapi? 75. Naona sawa sawa? Okay. Tunakwenda mlango wa 15. Mlango wa 15. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi. Kumbuka anasema ni neno la Bwana, sio kwamba Mungu alikuwa amesema mbele yake. Huyu hata kurithi, bali atakaye toka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Naye akamhesabia jambo hilo kuwa nini? Haki. Kwa hiyo anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Kwa hiyo Ibrahimu akaamini Mungu kwamba nitapata mtoto wa kwangu mwenyewe. Tunakwenda sawa sawa. Lakini tunaona mlango wa 16 shida inaingia. Kwamba Ibrahimu anaacha kutizama neema ya Mungu, anaacha kuwa katika imani, alafu anatafuta suluhu yake kutoka katika mwili wake na akili zake mwenyewe, kama vile ambavyo mimi na wewe sengine tunajisahau. Mungu amesema hamtakopa mtakopesha, tunakwenda kukopa. Sijui kama unanielewa rafiki. Mungu amesema kwamba mimi nimekufanya wewe haki yangu, nimemfanya Yesu kuwa dhambi, wewe ukawa haki. Tunatafuta haki yetu wenyewe, tunaomba msamaha ovyo kama manguchiro. Tunashindwa kujiamini, tunaona kwamba uhusiano na Mungu unategemea na usafi wetu. Kwa hiyo Ibrahim naye anafanya makosa hayo hayo. Anarudia makosa hayo hayo kama ambayo tumekuwa tukifanya na sisi. Unaangalia ustawi haujaja, pesa zijaje, biashara haijachanganya, unasema labda nimemfanyia Mungu dhambi, labda nimemkosea, mtoto wangu afanye vitu shuleni, labda ni laana tatu. Si kunajisahau, tunarudi mwilini. Kumbuka tulipozaliwa mara ya pili tumekwenda rohoni. Kwa hiyo angalia Ibrahim anavyokuwa. Mlango wa 16. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajira Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abraham, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani kwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abraham akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akamkimbia kutoka mbele yake. Kwa hiyo story ni ndefu. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka niruke. Niende mstari wa 13. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Lahai Roi, baada ya yule mwanamke kupewa maji ya kunywa. Tazama kiko kati ya Kadesh na Beredi. Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamuita jina lake Ishmael, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abraham Ishmael. Okay, Abraham ametokea na miaka 75, Anakuja kumpata Ishmael akiwa na miaka 86. Kwa hiyo ina maana miaka mingapi hiyo? Abraham alikuwa mtu wa miaka 86. Kwa hiyo ametokea na miaka 75, amempata Ishmael akiwa na miaka 86. Kwa hiyo miaka 11 baadaye. Lakini kumbuka Ishmael sio ahadi kutoka kwa Mungu. Abraham ameona ahadi yake inachelewa, akaamua kupiga shortcut, akazaa Ishmael. Kama vile ambavyo na wewe umejaa kina Ishmael. Kwenye biashara yako umesababisha Ishmael. Kwenye masomo yako umesababisha Ishmael, umetafuta shortcut. Kwenye kupata kazi umetafuta Ishmael. Umeshindwa kuvumilia na kusubiria ahadi ya Bwana. Umekosa maarifa namna ya kufanya ahadi ya Bwana idhihirike kwako. Kwa hiyo ukatafuta njia yako mwenyewe, na hiyo njia yako ni ya mwilini, na ukiwa mwilini unazaa Ishmael. Na Ishmael nani? Ndio hao Palestina na Waarabu wanatusumbua mpaka leo hii. Naona sawa sawa? Okay. Kwa hilo kosa, angalia kitu kilichotokea. Kwa hilo kosa la Ibrahim kuacha kumwamini Mungu, akaangalia juhudi zake mwenyewe, akategemea uwezo wake mwenyewe kufanya ahadi ya Mungu itimie. Mungu akupa ahadi, hahitaji wewe umsaidie. Yeye ana uwezo wa kufanya itimie. Kwa hiyo Ibrahim alitaka kumsaidia. Sasa angalia mlango wa 17 mstari wa kwanza. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sikiliza. Ishmaeli anazaliwa Ibrahim akiwa na miaka 86. Mungu anakuja kumtokea Abraham tena, Abraham akiwa na miaka 99. Siko ananielewa? Miaka mingapi? Miaka 13 baadaye. Kwa kosa la Ibrahimu kugeukia torati, sio torati, kugeukia mwili, kutegemea juhudi zake, kutegemea nguvu zake mwenyewe, Mungu alikaa kimya kwake miaka 13. Miaka 13. Na ukienda ukasoma kwenye Wagalatia mlango wa 4, utaona Hajira na mtoto wake wanaitwa ni torati. Sawa, torati ya Musa. Alafu Isaka na Sara wanaitwa nini? Ni neema na kweli. Wanaitwa wa rohoni, mtoto wa rohoni. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kosa la Ibrahim kukaribisha torati ya amri 10 nyumbani kwake, Mungu akakaa kimya miaka 13. Think about it my friend. 13 years. Ndio maana wengine hamsikii kitu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mmejisahau, mmeacha neema na kweli, mkarudi kwenye nini? Kwenye torati. Mmeacha neema ya Mungu kwenye biashara, mmeacha kutegemea neema ya Mungu kwenye ndoa zenu, mmeacha kutegemea neema ya Mungu kwenye masomo, mmeacha kutegemea neema ya Mungu kwenye makazi, na mmerudi wapi? Mmerudi kwenye torati, mmerudi kwenye juhudi zenu, mmerudi mwilini. Na kwa sababu hiyo Mungu amepiga kimya kubwa. Kama Ibrahimu alivyopiga kimya kubwa. Kwa hiyo kama unataka Mungu aanze kuongea na wewe, waache hiyo torati, rudi kwenye neema. Sikiliza sasa. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Na unajua hakuna mtu anaweza kuwa mkamilifu mwenyewe pasipokuwa neema ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona neema ya Mungu imemrudia nani? Abraham tena. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na mzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Kwa hiyo Mungu anamtokea Ibrahimu, anaambia nataka kuingia na wewe agano la milele. Agano la milele, nitakuwa Mungu kwako na kwa mzao wako katika vizazi vyao. Sasa kumbuka sisi tuko kwenye kizazi cha Kristo na hakuna kizazi kingine kinachokuja. We are the last. Tuko sawa? Okay. Kwa hiyo anasema agano langu ni la milele. Na anachofanya anambadilisha Ibrahim jina. Anamwambia Abraham, hutaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahim. Sikiliza. Anamwambia hivi. Anasema mstari wa 4, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba. Anasema Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Okay, nataka uone kitu hichi. Anasema kuanzia sasa jina lako halitakuwa Abraham, jina lako litakuwa Ibrahim. Maana Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Kumbuka Mungu ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Kwa hiyo Mungu anamuita Ibrahim baba wa mataifa mengi kabla hata Ibrahim hajapata mtoto. Sio kama tunakwenda sawa sawa? Sio kama tunakwenda sawa sawa? Okay, sikiliza kitu hichi. Ibrahim kwa miaka 24 alishindwa kupata mtoto na Sara kwa sababu muda wote alichokuwa akizungumza alikuwa anazungumza mazingira yake anavyosema.
Mimi sina mtoto, mimi sina mtoto. Nakumbuka kwenye Mwanzo 15 Mungu amemtokea anasema mimi sina mtoto. Neno la Bwana limemjia sasa mimi sina mtoto. Mimi sina mtoto. Mimi. Mungu anasema huu mdomo wa huyu jamaa utaniletea shida. Maana kumbuka, mtu huamini kwa moyo na kwa kinywa husema. Ukiamini na ukisema inakuwa ya kwako. Yesu anasema yale unayoamini ndio atakayokuwa yako. Kwa hiyo Mungu anasema huyu jamaa lazima nimpige speed governor. Lazima nibadilishe anavyozungumza. Kwa hiyo anaambia Isaya utaitwa Ibrahim. Sasa alipokuwa akikutana na mtu anasema, hai, mimi naitwa Ibrahim. Maana yake nini? Maana yake anasema, hey, mimi naitwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo akisema, kumbuka imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Na kusikia neno la Mungu. Kwa kila alipokuwa anasema mimi ni baba wa mataifa mengi, anasikia. Imani inajengeka. Mimi ni baba wa mataifa. Na Sara anamuita baba wa mataifa mengi, anasikia mama. Na wafanyakazi wanamuita baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo nini? Imani ikawa inajengeka. Ukiri. Ndio maana rafiki nimewapaga ukiri, nimeandikaga ukiri nikawapatia. Na hata hii message inapokuja inakuja na ukiri mpya tumeutengeneza. Kwa ajili ya nini? Tunataka uendelee kukiri ahadi za Mungu ndani mwako ili nini ziwe. Kumbuka Ibrahim alipoanza kukiri ahadi za Mungu, ni miaka 24 baadaye akiwa na miaka 99. Mungu anambadilisha jina. Maana yake anajua akianza kusema mimi ni baba mataifa mengi na watu wakiwa wanamuita baba wa mataifa mengi, kinachofanyika nini? Imani inajengeka ndani mwake na picha inabadilika ndani mwake kutoka picha ya mwanaume ambaye ni mgumba ama mwanamke ambaye ni tasa na baadaye kuwa na watoto wengi. Kwa anasema okay, mimi baba wa mataifa mengi, baba wa mataifa mengi. Lakini Mungu hakuishia hapo. Sikiliza hii. Tunaenda mstari wa 17. Mlango wa 17 hiyo Mwanzo 17 mstari wa 15, mstari wa 15. Mwanzo 17:15. Anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ha. Kwa hiyo Sarai naye anabadilishwa jina kwamba anaitwa naye mama wa mataifa. Sijui kama unaona hiyo kitu my friend. Kwa hiyo ina maana walivyobadilisha majina wakaanza kusema kwamba mimi baba mataifa, Sara mama mataifa, baba mataifa, mama mataifa. Imani ikaanza kujengeka. Na my friend, amini usiamini, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 9 wakapata mtoto. Nini? Baada ya wao kukiri. Ndio maana tumewapa ukiri. Abraham utaitwa Ibrahim, maana Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Sarai utaitwa Sarai tena, utaitwa Sara, maana yake nini? Mama wa mataifa mengi. Na walipobadilisha majina, maana yake nini? Wakaanza kukiri. Wakaanza kukiri vile ambavyo Mungu amewafanya. Mungu ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Ndio maana nimewapa karatasi za ukiri na nimewaambia karatasi hizi nyingine zinakuja. Kiri asubuhi, kiri jioni, kiri asubuhi, kiri jioni. Mpaka lini mwalimu? Mpaka siku hiyo picha itakayoumbika ya hivyo ambavyo Mungu amekutengeneza. Alafu ikishaanza kuumbika ndani mwako itaonekana nje. Kumbuka neema ni ushawishi wa kiungu katika moyo wa mwanadamu na muonekano wake wapi? Nje. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo huyu Abraham, Ibrahim na Sara ilibidi wabadilishwe majina kutoka Abraham na kutoka Sarai na kuwa Ibrahim na kuwa Sara. Kwa maana nyingine kutoka kuwa baba kwamba sina mtoto sina mtoto, kwamba baba mataifa mengi, na Sarai akaitwa mama mataifa. Na kwa sababu hiyo ikawa. Tunakwenda sawa sawa. Sasa lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa cha kufurahisha sana ama cha kusikitisha. Pamoja na kwamba Ibrahimu aliamini na akabadilisha jina, lakini bado alikuwa na hali ya kutokuamini ndani mwake. Na ndio maana nataka uione iliondokaje. Sikiliza hii. Sikiliza hii. Kumbuka nitarudia tena Mwanzo 17 mstari wa 15. Anasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Mstari wa 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka. Amwamini Mungu. Kamcheka Mungu. Kutokuamini huko. Sikia, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Kumbuka hapa Ibrahimu ameshaamini, ameshakubaliana na Mungu, amebadilisha jina, aitwi Abraham, anaitwa Ibrahimu, ameshambadilisha Sara jina, anasema okay ataitwa Sara, lakini bado haamini, anasema ye miaka 100. Sikiliza anavyosema. Anasema Anasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Sawa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Kwa hiyo anarudi tena kwenye ile Ishmaeli yake. Anataka kurudi kwenye mkopo tena kwenye SACCOS. Sawa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, mstari wa 19, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana. Atazaa maseyudi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Kwa anaambia mwaka ujao muda kama huu atazaa. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu alipoambiwa, mwitikio wake kwanza ilikuwa ni kutokuamini, haiwezekani. Okay, ngoja tumwangalie Sara ilikuwaje. Mlango wa 18. Maana najua kina mama mnafurahia sasa, tunaona wanaume hawana imani walichemsha, tunaona jamaa kuamini. Okay, ngoja niwakamate na ninyi. Sikiliza. Mstari wa 9, Mwanzo 18:9. Kumbuka Ibrahimu amempata wale wageni. Sawa, watatu wamemtokea. Sawa, okay, naanza mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema. Akainama mpaka nchi akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Okay, naruka naenda mstari wa 9. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake, kwa hiyo alikuwa hapati hedhi. Mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Unaonaje picha? Sara anasema sijacheka, Mungu anasema umecheka. Sijacheka, umecheka. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Sara naye alicheka. Ibrahimu alicheka kwa kutokuamini, Sara naye akacheka kwa kutokuamini. Tunaona sawa sawa. Okay. Tunafahamu Sara anakuja kupata mtoto, sio? Mwanzo 21. Bwana akamjia, Mwanzo 21:1. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Kwa hiyo ndani, kumbuka ametokea na miaka 99, akabadilishwa jina, ndani akiwa na miaka 100 tayari amepata mtoto. Kilicholeta mabadiliko nini? Ni baada ya Ibrahim kuanza kusema mimi ni baba wa mataifa mengi. Mimi ni baba wa mataifa mengi, na kumuita mke wake mama wa mataifa mengi. Imani ni kuyaita yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana, evidence bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaona sawa sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza kusema nini? Sara alipataje mimba? Waibrania mlango wa 11. Waibrania 11, Nitakwenda mstari wa 11. Waebrania 11 mstari wa 11 anasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Kwa hiyo anatuambia Sara alipataje mimba? Anasema hapa, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa hiyo anasema kilichofanya Sara apokee mimba ni imani. Na imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Kwa hiyo Sara alipataje imani? Alipata imani alipokuwa akiitwa mama wa mataifa mengi, mama wa mataifa mengi, mama maana Sara maana yake ni mama wa mataifa, mama wa mataifa. Kwa hiyo alipoanza kusikia mama wa mataifa, mama wa mataifa, imani ikajengeka. Imani huja kwa kusikia, na kusikia neno la Mungu ama neno la Kristo. Kwa hiyo baada ya kusikia neno mama wa mataifa, mama wa mataifa, imani ikajengeka, na ilikuwa ni ndani ya mwaka, my friend. Kwa hiyo ina maana ni kama miezi miwili mitatu namna Sara alishika mimba. Kwa hiyo rafiki, na wewe ndio maana nimekupa ukiri. Ukikiri ukaanza kukiri, ndani ya miezi mitatu panabadilika. Ndani ya mwaka, my friend, ahadi zote za Mungu zimekuwa za kwako. Hii hapa tunao ushahidi wa Sara. Tuko sawa? Lakini anatuambiaje kuhusu Ibrahimu? Anatuambia hivi kuhusu Ibrahimu. Anasema mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuumba na kujenga ni Mungu. Kwa hiyo anasema Ibrahimu naye alipata kwa imani. Sasa Sara alipata kwa imani, na imani yake ilifanya kazi vipi? Kwamba akiamini kuwa Mungu ni mwaminifu. Sasa nataka tumwangalie Ibrahimu. Tumalizie kwa kumwangalia Ibrahimu, alafu tutaanza kuingia sasa, tuchambue, tuanze kuangalia sura ya imani. Sawa? Ili tuangalie tunaitumiaje na sisi. Tunarudi kwenye Warumi 4. Kumbuka tumeona walikuwa kwenye kutokuamini. Dawa kutokuamini nini? Ni kukiri neno la Mungu. Kama kutokuamini kuna kusumbua kwenye eneo lolote, tafuta mistari, ahadi zinazohusiana na hilo eneo. Inaweza ikawa ni kwenye fedha, inaweza ikawa ni kwenye afya, inaweza ikawa unatafuta mchumba, mume hujawahi kupata, unababaishwa, unatafuta mke, unababaishwa, hujawahi kupata. Inaweza ikawa unatafuta biashara, inaweza ikawa unatafuta kazi. Tafuta Mungu amesema nini kuhusiana na hilo eneo. Alafu ukishapata zile ahadi, anza kuzisema. Kumbuka unaziamini, kubaliana nazo kwanza, alafu kisha ziseme. Kumbuka kama mlivyompokea Kristo Yesu, mnaenenda vivyo hivyo wenye shina na mmejengwa katika yeye, mkijua kwamba kwa neema yake Mungu ameshafanya vyote. Neema nini? Uwezo wa Mungu ndani na katika maisha ya mwanadamu, na ni utayari wa Mungu kutumia uwezo wake na nguvu zake kwa niaba yako. Kwa hiyo naamini, nakubaliana na Mungu kisha nasema. Nikifanya hivyo ni imani. Okay, sikiliza hii. Warumi 4, narudi ile mstari wa 17. Anasema kama ilivyoandikwa, nitakuweka kuwa baba mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba amekwisha kuwako. Naye aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa imekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Anasema Ibrahimu hakuangalia mazingira yake, anasemaje? Shida ya mimi na wewe ama ninyi wapendwa wengi, mnaangalia mazingira yenu. Usiangalie mazingira yako. Usiangalie, angalia kile ambacho Mungu amesema. Sema kile ambacho Mungu amesema, usiseme kile ambacho unakiona. Kumbuka yale unayosema ndio yanayokuwa yako. Kwa hiyo kama Mungu amesema wewe ni baba wa mataifa mengi, sema mimi ndivyo Ibrahimu alivyofanya. Naona sawa sawa. Kama anasema umebarikiwa, sema nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kama anasema umekombolewa kutoka katika laana, sema nimekombolewa kutoka katika laana ya torati. Kama anasema kwamba umebarikiwa, anasema uweza wake wa kiungu umekupatia vitu vyote vya utaua, na sema hivyo hivyo. Naona sawa sawa. Okay. Sikiliza. Anasema hakuangalia hali ya uzee wake wala hakuangalia utasa wa Sara. Kwa hiyo na wewe usiangalie kwamba hauna mtaji, usiangalie kwamba sasa hivi biashara yako haiuzi sana, usiangalie kwamba huna chanzo cha pesa, usiangalie hiyo. Wewe sema kile ambacho Mungu amesema. Nini? Mimi nimekombolewa kutoka katika laana ya torati, baraka ya Ibrahimu katika maisha yangu na baraka ya Bwana utajirisha. Kwa hiyo mimi ni tajiri sana wa fedha, wa dhahabu, wa mifugo, wa ardhi na wa kila kitu. Sema hivyo mpaka lini? Sema itadhihirika tu. Ibrahimu nimekuonyesha hapa alisema ikadhihirika. Sara nimekuonyesha hapa alisema ikadhihirika. Tunakwenda sawa sawa. Sikiliza mstari wa 19. Anasema hivi, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani. Kwa anasema Ibrahimu hakuwa dhaifu wa imani. Na ili usiwe dhaifu wa imani unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uamini, Useme. Amini, sema. Unaamini, unakiri. Unaamini, unakiri. Ndio maana tunapeana karatasi za kukiri. Hatufanyi usanii. Sio kwamba ndio style ya Kingdom Empowerment Ministries. Ni formula ya Mungu. Formula ya Mungu. Sawa? Anasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani hakufikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, wala hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Mstari wa 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu, akiona ahadi ya Mungu. Kwa hiyo alikuwa anaangalia ahadi ya Mungu, hakuwa anaangalia mazingira yake. Alikuwa anaangalia ahadi ya Mungu, anaangalia Mungu amesema nini. Sawa? Anasema lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, hakusita kwa kutokuamini, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani. Alitiwa nguvu kwa imani. Kivipi? Naitwa Ibrahimu, naitwa baba wa mataifa mengi, na huyu hapa ni mke wangu anaitwa mama wa mataifa mengi. Imani huja kwa kusikia. Kwa kadri alivyokuwa akisema, imani yake ikawa inaimarika. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo njia nyingine unamtukuza Mungu, unasema Baba asante, neno lako ni kweli na wewe ni mwaminifu. Maana tumeona Sara alimuona Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo anambia Baba asante, neno lako ni kweli na wewe ni mwaminifu. Naamini nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na baraka ya Ibrahimu iko katika maisha yangu, na baraka ya Ibrahimu inafanya kazi sasa. Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri wa fedha, wa dhahabu, wa mifugo, wa ardhi, wa kila kitu. Unasema Baba asante, kwa maana wewe uko pamoja nami. Naamini umesema hutaniacha wala hutanipungukia, na ninajua kwa kuwa uko na mimi, basi naamini kwamba mimi ni mtu niliyefanikiwa sana, mimi ni mtu niliyestawi sana, mimi ni mtu niliyebarikiwa sana, na mimi ni mtu mwenye kibali cha upendeleo kikubwa sana. Ndio inakuwa lugha yako kila siku. Unasema mpaka lini? Mpaka itakapodhihirika, my friend. Ibrahimu alisema mpaka akapata Isaka wake. Ukiache unapata Ishmaeli. Kwa hiyo na Ishmaeli sio mrithi, mrithi ni Isaka. He? Tuko sawa? Okay. Anasema hivi, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Kwa hiyo unamtukuza Mungu kwa kusema Mungu, naamini neno lako ni kweli.